Kulingana na uchunguzi uliofanywa, timu ya wataalamu tumebainisha kwamba zege haikukomaa, barabara ilifunguliwa mapema na nondo haikuwa ya kiwango kinachotakiwa. Kwa hiyo imelazimika kuchukua hatua. Kwa bodi zote mbili, kwa kutumia sheria zetu, tumechukua hatua dhidi ya mkandarasi. Kwa bodi zote mbili tumeshawaandikia hatua ambazo zinaenda na sheria yetu ya sura ya 63 na sura ya 35.
Pale ambapo ujenzi wote unafanyika, basi ni vizuri wahusika wakajua kwamba value for money inahitajika kwa chochote wanachokifanya. Tukichukua mfano wa hii culvert ambayo imevunjika, maana yake inatakiwa irudiwe. Kwa hiyo kwa kitendo cha kurudia, ina maana muda wa kuruhusu watu kupita kwenye barabara unakuwa unachelewesha wananchi kutumia huduma hiyo ya miundombinu. Kwa hiyo tuchukue nafasi hii kuwajulisha kwamba bodi hizi mbili na serikali kwa ujumla haitasita kuchukua hatua kwa wale wote ambao watakuwa wanakiuka taratibu za ujenzi. Kwa hiyo tuwaase wote wahusika watekeleze wajibu wao kwa mujibu wa sheria na kwa utaratibu na kwa viwango vinavyostahiki. Tunamtaka mkandarasi husika, na kama ambavyo tumekwisha mjulisha na kumwandikia barua, kwamba swala la ujenzi wa karavati hii lifanyike kwa haraka kwa viwango vinavyohitajika, na kinyume na hapo basi swala la yeye kuwa mkandarasi linafikiri litasahaulika sio muda mrefu.